Karibu katika ulimwengu wa kisiasa na migogoro ya kidiplomasia siku ya leo. Naitwa Jebson Paul. Gazeti la New York Times huko nchini Marekani lilinukuu baadhi ya vyanzo vya Iran kuwa Iran imeanza kuwahamisha makamanda na wanajeshi wake kutoka Syria, hatua inayoonekana kama kielelezo cha kupungua kwa uwezo wa Iran kumuunga mkono Rais Bashar al-Assad, huku kukiwa na mashambulizi mapya ya vikosi vinavyopinga serikali. Aidha, waziri wa mambo ya nje Marekani Antony Blinken amewaasa raia wa nchi hiyo waliopo nchini Syria kuondoka mara moja kutokana na machafuko yanayoikumba nchi hiyo kwa sasa. Wakati hayo yakijiri, rais wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol ameomba radhi kwa jaribio lake la kutaka kuweka sheria ya kijeshi nchini kwake, lakini kuweka ugumu kujiuzuru kufuatia shinikizo kubwa la kujiuzuru hata kutokana kwa baadhi ya watu katika chama chake tawala na viongozi vya upinzani wote wakimdai aweze kujiuzuru. Wakati huo Urusi, Iran na Uturuki zikitarajia kukaa pamoja kesho kujadili hali iliyopo nchini Syria. Mwangalizi wa kimataifa wa masuala ya kivita nchini Syria amesema kuwa maafisa wa Syria wameanza kuondoka katika majengo ya serikali huko Sweda na kuelekea kwenye jimbo la Druze kusini mwa nchi hiyo, wakati wasiwasi ukizidi kusonga mbele zaidi kwenye maeneo mbalimbali dhidi ya vikosi vya serikali ya nchi hiyo. Aidha, ubalozi wa Urusi nchini Syria umewataka raia wa Urusi kuondoka nchini humo, huku mashambulizi ya waasi yakiendelea kuteka maeneo zaidi kutoka kwenye udhibiti wa serikali. Katika taarifa fupi, ubalozi huo mjini Damascus ulitoa wito kwa raia wa Urusi kuondoka nchini humo kwa ndege za kibiashara kutokana na hali ngumu ya kijeshi na kisiasa nchini Syria. Moscow ni muungaji mkono mkuu wa serikali ya Syria huko Damascus na miaka mingi imesaidia kuunga mkono utawala wa Rais Bashar al-Assad. Urusi imejaribu kuzuia mashambulizi ya waasi kwa kuanzisha mashambulizi ya anga katika eneo la kaskazini na magharibi ya Idlib na mji wa Aleppo ambao waasi waliuteka wiki iliyopita. Pia imesemekana Urusi haina mpango wa kuisaidia Syria moja kwa moja kukabiliana na waasi hao wa Hayat al-Tahrir. Haijawa official ila inasemekana hivyo. Wacha tuendelee kufuatilia kama ni kweli Russia haiko tayari na propaganda tu, kwa maana jana tumewaona Wagner pamoja na ndege za mizigo za Urusi na silaha zikiwa zimetua nchini humo. Pia vikundi vya kigaidi vinavyoungwa mkono na Saudi Arabia na Uturuki vimezidi kusonga mbele. Hatari inayozidi kuongezeka sana na Mashariki ya Kati inaenda kuwa chini ya vikundi vya kigaidi. Makundi haya ya kigaidi yanafungamana na ISIS, Al-Qaeda, huku mfadhili mkuu wa ugaidi huu ni Saudi Arabia na Uturuki.